Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Sauti Kikristo nyumbani mwako. Ni Jumanne nyingine tena ya tarehe 21 ya mwezi wa kwanza 2014 ambapo tunakutana katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai. Kwa siku hii ya leo, karibu tuweze kuzungumza mengi, lakini yale ambayo tutazungumza ni swala zima la madhara ya vidhibiti mimba, na tutatazama madhara yanayotokana na vidonge vya majira, lakini pia sindano. Madhara ya vidhibiti mimba, vidonge tutatazama, lakini pia na sindano. Studio namba 2 ninaye Grace Morrison Shayo na pia ninaye Judith Francis, lakini mimi kwa niaba yao niite Happiness Mlewa Homange. Tutakuwa pamoja mwanzo hata mwisho wa kipindi. Wewe utapata nafasi ya kuweza kushiriki kwa kututumia ujumbe mfupi wa maandishi, lakini pia kwa kutupigia simu kuweza kushiriki katika mada ambayo tutazungumza pamoja jioni hii ya leo. Basi kama ilivyo desturi yetu, kipindi cha Pro Life huwa tunaanza kwa kusalimiana na baada ya hapo tutamkaribisha Roho Mtakatifu awe katikati yetu ili tuweze kuendelea pamoja katika kipindi, na baada ya hapo tutaanza kipindi. Studio namba 2, karibuni.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Waalaikum salaam.
Baada ya salamu hizo, naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunayo kila sababu ya kusema asante kwa siku njema ya leo. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya redio hii ya Maria. Nakushukuru pia kwa ajili ya wasikilizaji wetu, na kuomba Mungu kwa Roho wako Mtakatifu akatuongoze tuweze kupeleka ujumbe kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Na baada ya salamu hiyo na kumkaribisha Roho Mtakatifu katika kipindi chetu, basi kama ambavyo tumemjuza msikilizaji kwamba kile ambacho tutazungumza pamoja siku hii ya leo ni madhara yatokanayo na vidhibiti mimba, na tukasema kwamba tutaangalia madhara yanayotokana na vidonge, alafu pia muda ukituruhusu tutatazama madhara yanayotokana na sindano. Kwenu studio namba 2.
Asante sana dada Happy. Juma lililopita tulishirikishana shuhuda mbalimbali na tafiti mbalimbali zilizowapata baadhi ya wanawake waliotumia vidhibiti mimba na wakapata madhara. Nakumbuka kabisa kuna dada alitoa shuhuda, alisema alitumia kitanzi akapata madhara mbalimbali, na mwingine alitoa shuhuda akasema alitumia sindano na akapata madhara mbalimbali. Na pia mkurugenzi alitushirikisha tafiti alizozipata kwenye internet na akaonyesha baadhi ya wanawake waliotumia vidhibiti mimba kutoka nchi mbalimbali jinsi walivyopata madhara. Nafikiri bila shaka mnakumbuka. Lakini leo hii tunapenda tu kuendelea na kuwakumbusha wasikilizaji wetu kwamba leo tutazungumzia vidonge vya majira vinafanya nini katika mwili wa mwanamke na vina madhara gani. Nianze kwa kusema maana ya vidonge. Vidonge vya majira ni aina ya vidhibiti mimba vitumiavyo chachu za bandia za progesterone na estrogen zilizotengenezwa katika maabara ambazo hutumia vidonge ambavyo wanawake humeza kila siku. Zipo aina mbalimbali za vidonge. Majina ya vidonge hutegemea aina na kiwango cha chachu zilizowekwa. Vidonge vyenye chachu ya estrogen pekee huitwa tu vidonge, kwa Kiingereza the pill. Vidonge vyenye mchanganyiko wa chachu ya estrogen na progesterone huitwa vidonge mchanganyiko, yaani combined oral contraceptives. Vidonge vyenye aina ya chachu ya progesterone pekee huitwa progesterone only pill au low dose pill au mini pill. Leo hii vidhibiti mimba vingi vimetengenezwa kwa chachu hii pekee kama vile morning after pills, RU486, emergency contraceptives. Chachu za asili. Mungu amempa mwanamke chachu mbili za uzazi, nazo ni estrogen na progesterone, ambazo hutenda kazi yake kwa kusaidiana na kutegemeana. Chachu ya estrogen ambayo kwa asili huhusika na uundwaji wa silika ya kike na kuidumisha, hutengenezwa wakati wa kuiva kijiyai. Chachu hii inachukuliwa na damu katika ngozi nyororo ya tumbo la uzazi na kuiamsha kukua na kujitayarisha kupokea mtoto. Pia estrogen inachukuliwa kwenye mlango wa tumbo la uzazi kuamsha vikunjo kutengeneza ute wa uzazi. Baada ya muda kijiyai kinachopoka na kupokelewa na mirija. Iwapo yai hilo litakutana na mbegu ya kiume, basi mimba hutokea. Kama halijakutana na mbegu ya kiume, huharibika baada ya masaa 24 na kuyeyuka pale pale kwenye mirija. Kijifuko cha kijiyai kinabaki na huitwa sasa corpus luteum na kutengeneza chachu za estrogen na progesterone. Chachu ya progesterone inaamsha ngozi nyororo ya tumbo la uzazi kujitayarisha kumpokea mtoto aliyetungwa katika mirija ya uzazi. Pia inachochea vikunjo vya chini vya mlango wa tumbo la uzazi kutengeneza ute mzito sana ili kufunga mlango wa tumbo la uzazi mpaka hedhi inapoanza au mpaka kuzaa mama anapopata mimba. Tena inaamsha vishimo vidogo vidogo, yani pockets of show, ukeni kukausha ute wa uzazi. Tuone utendaji wa estrogen na progesterone. Chachu za estrogen na progesterone bandia zinazotengenezwa katika maabara hufanya kazi zifuatazo azitumiapo mwanamke. Chachu bandia ya estrogen huzuia yai kukomaa na hivyo kuzuia uwezekano wa kutungwa mimba. Chachu bandia ya progesterone hudumaza ukuaji wa ngozi nyororo au pia huharibu ngozi nyororo na hivyo hushindwa kupokea mimba na mtoto hufa kwa kukosa lishe na hewa na kutoka na damu ya mwezi wiki mbili baadaye. Chachu bandia za estrogen na progesterone hufanya ute kwenye mlango wa kizazi huwa mzito na hivyo mbegu hushindwa kupita. Kwa hiyo vidonge vyenye chachu mchanganyiko wa estrogen na progesterone hufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, kuzuia mimba na kuua binadamu mpya. Je, vidonge vina uhakika? Kinadharia, vidonge hufanya kazi kati ya asilimia 95 hadi 99. Hii ina maana kati ya wanawake 100 wanaotumia vidonge, 1 hadi 5 wanapata mimba katika mwaka mmoja. Lakini uzoefu unaonyesha kuwa kati ya wanawake wanaotumia vidonge asilimia 1.9 hadi asilimia 18.2 hupata mimba bila wao kutegemea. Je, vidonge ni salama? Hapana ndugu. Vidonge na dawa zozote zitumikazo kwa kupanga uzazi na madhara makubwa kwa watumiaji. Hayo tu ndo utangulizi kuhusu vidonge. Sasa nitamwomba dada Judy atushirikishe madhara yatokanayo na vidonge. Karibu dada Judy.
Asante sana Da Grace. Madhara katika damu na moyo ni kuganda damu. Damu inaweza kuganda na hivyo kuzuia damu kutembea na hivyo kuhatarisha maisha. Mathalani, iwapo damu imeganda katika moyo, inaweza kusababisha ugonjwa wa moyo. Katika ubongo itasababisha kupooza, yaani stroke, au ubongo kutoka damu. Damu iliyoganda sehemu nyingine ya mwili inaweza kuharibu mapafu, figo, katika mishipa ya macho inayosababisha upofu. Mgandamizo wa damu hasa kwa wanawake wanaovuta sigara na wale wenye umri unaozidi miaka 35. Na upande mwingine kuna saratani. Wasichana wanaotumia vidonge vya majira kabla ya kufikia umri wa miaka 25, asilimia 25 ya kupata saratani ya matiti. Baadhi ya dalili za saratani ni matiti kuwa laini, makubwa, vivimbe na kutoa maziwa mfululizo.
Saratani ya njia ya kizazi hutegemea muda wa matumizi wa kiwango cha kujamiiana, kama unavuta au la, usafi na idadi ya wanaume aliyojamiana nao. Matumizi ya vidonge kumradhi, matumizi ya vidonge yameongezeka kiwango cha usherati na uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya zinaa ukiwemo ukimwi. Saratani ya tumbo la uzazi na kokwa ambayo hutokea hasa kwa wanawake waliotumia vidonge mchanganyiko na hasa kwa wanawake waliopita muda wa kuzaa. Saratani ya ngozi kama vile mabaka mabaka, uvimbe katika figo hutokea hasa miongoni mwa wanawake wa umri ya miaka kati ya 15 na 35, hasa kwa wanawake waliotumia zaidi ya miaka 4. Hedhi isiyo ya kawaida. Baadhi ya wanawake wanaotumia vidonge wamepata hedhi isiyo ya mpangilio au kutopata hedhi kabisa. Wengine wamepata maumivu makali wakati wa hedhi. Madhara mengine ni kuumwa kichwa, maumivu makali ukeni, kunenepa sana au kukonda sana, maji mengi mwilini, kichefuchefu, kutapika, mabadiliko ya tabia, kuona mianga mianga au kuto kuona vizuri, kuto kuona kabisa, yote inaweza ikatokea. Maumivu ya mgongo, maumivu makali ya kinena, utasa wa muda au wa kudumu, kuumwa kichwa, ganzi, kupunguza kinga za mwili, kukohoa na shida katika kupumua, matatizo katika kuongea, huzuni mkubwa, hata kujidhuru na kukosa hamu ya kujamiana. Haya ni madhara mengine ambayo unaweza kuyapata pale unapokuwa unatumia vidhibiti mimba. Basi nirudishe kwa Grace aweze kufafanua zaidi.
Asante sana. Anasema ina madhara hayo mmeyasikia: kuumwa kichwa, kuumwa miguu, maumivu makali, kunenepa sana, kukonda sana, kichefuchefu, kutapika, mabadiliko ya tabia, kuona mianga mianga, kutoona vizuri, kutoona kabisa, kuumwa mgongo, utasa wa muda au utasa wa kudumu, kupunguza kinga za mwili. Kwa hiyo hayo ni madhara yaliyowapata wanawake waliotumia vidonge vya majira. Hasa wataalamu wanasema kwamba kabla mama hajatumia vidonge vya majira anatakiwa afanye yafuatayo. Kwanza, apime afya yake na kuchukua tahadhari kubwa. Wanawake wenye matatizo yafuatayo wasitumie. Kwa mfano, wanasema wenye magonjwa ya moyo, wenye shinikizo la damu, wenye historia ya kuganda damu, wenye magonjwa ya zinaa, wenye kuumwa kichwa mara kwa mara, wenye matatizo ya kuona, wenye ngozi au macho ya njano wakati wa ujauzito. Wanawake wenye umri mdogo wasitumie kabisa kwa sababu ya hatari ya madhara wakati wa umri wa ukubwa.
Grace,
Ndiyo.
hapo umesema kwamba kabla hajatumia tu akapime vitu, lakini nikikumbuka kwamba wakati tunaendesha hiki kipindi tumepata shuhuda nyingi kwamba wanawake wengi wanaotumia hawavipimi.
Ndiyo. Yaani hawapimi kabisa.
Mwingine anakwambia mimi nilienda pharmacy, mwingine anakwambia
Ndiyo.
Nikanunua.
mimi nilienda tu dispensary nikapewa tu nikatumia nikachagua njia hiyo basi. Sasa kumbe basi kuna uwezekano wa kufanya nini?
Yaani kwamba inavyotakiwa, kama pamoja na madhara yaliyopo, kama una matatizo hayo hutakiwi kutumia. Sasa ni wangapi wanapima? Hakuna hata mmoja anayepima.
Ni wachache zaidi, hata kama ambao wapo basi katika watu 10 kute ni wawili.
Wapo. Eti ndio wanaopima.
Afadhali Epi kasema.
Wanaokwenda labda kupima ili kuona wana tatizo gani wasiweze kutumia, lakini asilimia kubwa nikikurupuka tu asubuhi ninaenda famasi na kununua, na sasa sisi vinauzwa tu holela holela.
Ndio.
Kweli?
500 si shilingi 1000.
Labda 1000 sasa, lakini huko nyuma nakumbuka ilikuwa 500.
Kwa labda ilikuwa ni 500. Sasa hivi nafikiri itakuwa ni 1000 pengine.
Hayo ni madhara ambayo wale wanawake wanaotumia vidonge vya majira ndio walipata, lakini watatushirikisha. Tuendelee na sindano. Tuendelee na sindano. Sindano ya Depo-Provera ni nini? Ni chachu bandia ya progesterone inayotengenezwa katika maabara ambayo wanawake hudungwa miligramu 150 kila baada ya miezi mitatu. Chachu hii bandia huitwa Depot Medroxy Progesterone Acetate DMPA. Depo-Provera ambayo tumeizoea kuita sindano ya Depo, ambayo hadi mwaka 1996 ilitumiwa na wanawake milioni 30 katika zaidi ya nchi 90 duniani, nyingi zikiwa nchi maskini, inaaminika kuzuia mimba kwa miezi mitatu. Dawa hii imethibitishwa kwa matumizi huko Marekani mwaka 1992, lakini mwezi Juni mwaka 1993 idara ya afya ya Canada ilizuia matumizi ya dawa hiyo kwa maelezo kuwa sio salama kwa afya ya watumiaji. Ili kuepusha madhara kwa wanawake wa Ulaya, Shirika la Afya Duniani lilifanya majaribio ya dawa hii kwa wanawake wa nchi zinazoendelea kama vile Kenya, Mexico, Thailand na New Zealand. Je, dawa hii utendaji wake ukoje? Kwa kadiri ya jarida la Upjohn, Depo-Provera huzuia utoaji chachu zinazohitajika kwa ajili ya kuivisha yai. Hali hiyo husababisha ngozi nyororo katika mji wa mimba kuwa laini na hivyo kushindwa kumpokea binadamu mpya. Vile vile inabadilisha ute na kuwa mzito na kuzuia mbegu kupenya kwa urahisi kuelekea tumbo la uzazi na mirija yake. Depo-Provera ni kiua mimba. Wanawake wengi wanaotumia Depo-Provera hupata hedhi asilimia 43 baada ya miezi 12 na asilimia 32 baada ya miezi 24. Takwimu hii inatusaidia kufahamu kuwa sio katika wanawake wote dawa hii hufanya kazi kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo wanawake wanatofautiana. Je, Depo-Provera ni salama? Huko Marekani, shirika la chakula na madawa linakataa kuthibitisha matumizi ya dawa hiyo kwa miaka 20 tangu mwaka 1972 hadi mwaka 1992. Baadhi ya sababu ni baadhi ya watetezi wa dawa hii ambao walishinikiza shirika la chakula na dawa la Marekani kuipitisha walikuwa wanajihusisha na masuala ya udhibiti wa idadi ya watu duniani. Pili, wakati wa majaribio kwa wanyama ilionekana kusababisha uvimbe wa matiti kwa mbwa na saratani ya tumbo la uzazi kwa nyani. Dawa yoyote inayoleta madhara kwa wanyama huwa hivyo pia kwa binadamu. Dawa hii ilionekana kusababisha saratani ya mlango wa tumbo la kizazi kama ilivyoripotiwa na msemaji katika taasisi ya taifa ya saratani huko Marekani. Dawa hii ilishinikizwa kwa watu weusi, yaani negro, na Wahindi huko Marekani na katika nchi zinazoendelea. Vilevile dawa hii ilitolewa kwa watu wasio na elimu, wenye mtindio wa ubongo na kutolewa kwa siri kwa makundi ya vijana. Utafiti uliofanyika kufuatia jambo hili ulionyesha madhara makubwa kwa watumiaji, hasa uvimbe katika matiti yao. Utafiti uliofanywa na jarida la habari la Upjohn kwa miaka 11 huko Atlanta kwa watu weusi waliotumia dawa hiyo ulionyesha kuwa baadhi ya wanawake walikufa, wengine walipata saratani, wengine dawa iliwajengea mwelekeo wa kujiua kutokana na mgandamizo wa moyo.
Katika miaka ya 1990 baadhi ya nchi kama vile Canada na India zilizuia matumizi ya Depo-Provera kutokana na madhara yaliyowapata wanawake. Shirika la chakula na dawa la Marekani lililazimisha kampuni ya Pfizer kubandika tangazo lenye tahadhari kuwa inaleta madhara ya kutisha kama vile kupoteza madini kwenye mifupa. Madhara zaidi ya Depo-Provera. Dada Judy, karibu tena utushirikishe.
Kwapi? Asante sana Dagresi. Madhara zaidi ya Depo-Provera ni mabadiliko ya hedhi, kutoka damu nyingi na kwa muda mrefu, yani anemia, kutoka damu nzito, kutoka damu kidogo, kutotoka damu kabisa na damu kidogo, kutoka damu matone matone na kutoka damu bila mpangilio. Kuongezeka uzito, na uzito huo huongezeka kadri ya muda wa matumizi na aina ya mtumiaji.
Kilo moja.
Kila mmoja hadi 5 kwa kila mwaka,
Kilo moja.
kwa kila mwaka. Kupoteza uzito katika mifupa, maumivu ya magoti, kupunguza uwezo wa kupokea sukari. Wasichana wengi walio chini ya umri wa miaka 35 huwa na uwezekano mkubwa wa kupata saratani ya matiti. Mabaka na mabaka mabaka tena yanajirudia, saratani ya mlango wa kizazi vile vile, na kupasuka kwa mishipa ya damu kutokana na kuziba kwa mishipa mkubwa wa kuganda damu wa hewa. Kuziba kwa mshipa mkubwa na kuganda damu hewa, matatizo ya akili, upofu wa macho, kuzaa mtoto mwenye vidole zaidi ya kawaida au walioungana, kuwa na maumivu, kuwa na wasiwasi, kutotulia, kujaa maji mwilini. Yaani kuwa na wasiwasi ni mtu ambaye anakuwa kama na mawenge mawenge, ajiamini.
Hajiamini yani. Hajiamini.
Kichefuchefu, ugonjwa wa manjano, kifafa cha mimba, uvimbe katika uke, kupooza. Tafiti nyingine zilizofanywa zimesema kuwa wanawake wanaotumia Depo-Provera wana hatari ya kupata magonjwa ya zinaa kama vile
Chlamydia, gonorrhea, herpes virus mara tatu zaidi ya kawaida.
chlamydia, na 50% ya wanaopata mimba hali wakitumia Depo-Provera wana uwezo wa kuzaa watoto njiti. 90% kama wanaacha Depo-Provera wiki 4 baada wakipata mimba wanazaa njiti pia. 80% ya watoto wanaozaliwa ambao walitungwa mimba mama yao akitumia au mara tu baada ya kuacha, uchelewa kupata mimba au kutokupata mimba kabisa.
Asante sana dada Judy kwa kutushirikisha madhara hayo. Hao ni baadhi ya madhara yanayotupata wanawake tunaotumia sindano ya Depo-Provera. Sasa nikurudishie kwako dada Hepi, uwaalike wasikilizaji wetu watushirikishe kwamba je, hayo yasemwayo katika hizi tafiti wameshawahi kuyaona, kuyasikia au kushuhudia kwa marafiki au majirani zao?
Niwashukuru sana ninyi studio namba 2 kwa maelezo kiukweli marefu ambayo yanatuonyesha madhara mbalimbali yanayotokana na matumizi haya ya vidhibiti mimba ikiwa ni vidonge pamoja na sindano. Na mimi napenda kusema kwamba watumiaji ni wengi na wanaopata madhara ni wengi pia. Labda wanashindwa kujitambua kwamba hivi nilivyo, labda pengine mwingine mimi hapa nilivyo, si unaona mimi mwembamba eh?
Ndio. Ndio.
Sasa mara ghafla Nimekuwa futuka.
Umefutuka.
Unajua anasema nini?
Nimekupenda.
Imenipenda, yaani hiyo imekupenda, lakini unajua kama kwamba hili ni dhara mojawapo kwamba unaongezeka unene, yani unakuwa mnene ghafla ghafla tu, yani bila mpangilio.
Unaona? Ndio.
Lakini pia hii kansa ambazo tunaweza kusema hivi inaweza ikaleta pia hivi vidonge pamoja na sindano zinasababisha ugumba na utasa pia kwa kina mama mara nyingi unashangaa upati mtoto, lakini kumbuka huko nyuma pengine ulikuwa ukitumia hayo.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa mi naamini hawa madaktari ama na manesi ambao wao wanatuhimiza sisi kutumia, mimi sidhani kama wao wanajua.
Ndio.
Kama wanajua kweli kuna madhara kama haya, wanatumia wao ama wake zao.
Ndio. Mimi kuna nesi mmoja alipiga simu akatushirikisha kwa kweli, akasema kweli tunahamasisha tu wenzetu watumie, lakini sisi wenyewe hatutumii.
Umeona
Kwa sababu wanajua madhara yao.
Wanajua madhara.
Wanajua kuna madhara makubwa, ndio maana wanakuhamasisha wewe hepi tumia, lakini yeye hatumii. Umeona, hata anaweza akajitolea hata mfano yeye mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Unaona mimi mimi nimepanga watoto wangu watatu tu. Umeona watatu tu. Umeona natumia hivi, nimetumia hivi hivi, mimi tena nachoma sindano.
Umetumia nini?
Lakini kiukweli wao hawatumii, wanatushinikiza sisi tutumie. Sasa kwa nini sisi tuwe jaribio? Yani tutumike kama jalala, yani kujaribia, hebu jaribu we tuone itafanyaje kazi.
Jalala.
Kwa sasa imefika wakati akina mama na akina baba, ujue sababu nyingine pengine
Ndio.
Ndio.
naweza nikaitoa kwamba akina mama wanakwenda katika matumizi haya, pengine wanasukumwa na akina baba. Wapo ambao wanawasukuma wake zao, sitaki uzaezae kama panya, umeona, uende katika kituo cha afya, umeona.
Unaona eh? Ndio.
Kwa hiyo pengine akina mama wanasukumwa na waume zao. Sasa imefika wakati wa sisi kubadilika.
Na happy nao wapo wakina baba nao wanajua madhara haya,
Wanajua,
wanaambia wake zao msiende huko kutumia hizo mbaya, basi wanaficha kwenye madebe ya unga.
lakini wengine wakaidi. Yaani wakina baba wengine wanajua kwamba haya kuna madhara, lakini mama kwa siri anakwenda kimya kimya, kisa tu kashauriwa na Judy rafiki yake, kashauriwa, wanakwenda kule kutumia siri kimya kimya.
Ndio. Ndio.
Siku ya siku limevumbuluka la kuvumbuluka, ndo utaanza kusema oh, nilikuwa nikitumia. Lakini kumbuka, umeona shida, tatizo katika familia tena inakuja.
Ndio anapata hedhi mwezi mzima.
Kwa sasa imefika kina mama sisi wenyewe kujisimamia wenyewe kwamba hatutaki hiki na hiki hatutaki, na sisi tusifanywe sisi jalala la kutupiwa kila kitu.
Ni kweli kabisa.
Kwamba mjaribio mama, hebu tumjaribu kwanza tu, hebu meza hii tuone itafanyaje kazi. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza tubadilike. Madhara ni makubwa, shuhuda mbalimbali tumeziona katika vipindi mbalimbali. Alikujaga dada mmoja hapo, ujue tukasema labda unene ile kuchanika chanika ile,
Ndio.
Ndio, ni kweli.
umeona ni madhara pia ile kwamba wamemeza au wamechoma, sasa miili yao inakatika katika na kuchanika chanika, ni madhara.
Ndio. Ndio. Kwenye mikono,
Usiseme kwamba kwenye mikono, kwenye yani vikunjo
wengine mapaja.
Tumbo.
vikunjo, kwenye mapaja, yani shida shida bin balaa. Kwa hiyo imefika sisi wenyewe kusimama imara, yani madhara yaliyopo katika haya matumizi ya vidonge na sindano na mengineyo ni madhara makubwa sana. Kwa hiyo sisi wenyewe inabidi kujisimamia na sisi wenyewe kuhakikisha kwamba haya mambo hayawezi kutokea. Kwa hiyo inabidi tusimame imara sisi kama sisi. Na hivi
Epi umesema hivyo unanifurahisha kuniambia kwamba akina mama tubadilike, lakini cha kushangaza hapo tukiruhusu simu, asilimia kubwa ni wanaume.
Wanakuja kina baba
Kama akipokea mwanamke ni mmoja, ikiwa ni sisi wenyewe ndio watumiaji.
sana. Ehe, afu na sisi ndio wahusika wakuu kwa sababu sisi ndio tunameza na sisi ndio tunaochoma.
Ndio nao na sisi ndio tunaathirika.
Umeona? Sisi ni waathirika, lakini tatizo itakuja akina baba ndio atakuwa anatusemea sisi. Akina mama mpo wapi? Simameni, elezeni yale ambayo yanawakuta kutokana na haya matumizi ya hizi dawa na sindano. Semeni kwa vinywa vyenu, msisubiri watu wawasemee. Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunawapatia nafasi. Mi ningependa kama tungepokea simu za kina dada watueleze, yani waseme kabisa kwamba mimi niliwahi kumeza dawa ikaniletea matatizo, nikabadilisha nikaenda kwenye sindano, kule nako nikanenepa ovyo, nikasema basi bora nirudi huku kwenye vipandikizi, sijui nini wanaita vipandikizi na vitanzi.
Ndio.
Waseme, yani tuseme, tuone namna gani tunasaidiana. Ni yetu moja hii jamii yetu iweze kusonga mbele. Mi naamini miaka ya baadaye watakuwa watoto watakuwa hawapo, kutakuwa hamna watoto.
Hakuna watoto baadaye.
Sasa hii dunia yetu itakuwaje?
Tumeona kwamba mama akiwa anatumia hivi vidhibiti mimba ana asilimia ngapi ya kupata mtoto Aidha njiti au wengine wanakuwa wamegandamana, wengine wanakuwa na vidole vya ajabu.
Na wengine vidole.
Ndio.
Mi hata nashawishika kusema kwamba pengine hao watoto pengine tunaowazaa wana kidogo maungo yao sio mazuri, pengine kwa asilimia kubwa inasababishwa na haya madawa.
Ndio.
Yaani nashawishika kusema hivyo kwamba asilimia kubwa labda haya madawa yanachangia. Kwa hiyo akina mama jamani, tubadilike, na sisi akina baba tuwakataze wake zetu wasiende huko. Yaani tusimame, tumia nafasi yako kama baba, mimi sitaki na sitaki kweli.
Na baba kama anamlazimisha mwanamama akatae, simame mama kama mama.
Simame kama mama. Yaani mikiro. Haya. Yaani unajua wakati mwingine unatafakari, lakini kama mama yako angekumezea madawa na kukuchomea sindano, ungekuwepo?
Ndio. Sio rahisi.
Hakuna
Sio rahisi. Sasa kwa nini sisi? Na kwa nini mimi? Kwa nini wewe? Alafu unaumia, unaambiwa utasikia kichefuchefu cha mara kwa mara, hayo ni maudhi madogo madogo.
madogo madogo, mwili wa mwanadamu ukibadilika unabadilika kweli.
Madogo madogo kila inapoitwa leo wewe unasikia kichefuchefu, alafu unaambiwa ni maudhi madogo madogo. Kweli? Hebu tubadilike.
Hakuna maudhi madogo madogo, hata ingekuwa ni gridi, una gridi hata wiki. Ni kero kero
Mawazo madogo madogo.
Shida hizo siku tatu zenyewe tu kazi.
kazi.
Unaona eh?
Haya, tushirikiane ndugu zangu kupitia 022 277 1734 na 0784 313587. Funguka pale ulipo, hata kama usema mimi sasa sijui kutumia njia ya maumbile nifanyeje, tupo, yupo dada Grace, Pro Life wapo, watakuelekeza namna gani ya kutumia njia ya maumbile katika kupanga uzazi. Sisi ni Wakristo tena ni Wakatoliki, kwa nini tunakwenda kinyume na mpango wa Mungu? Lakini katika upande wa ujumbe mfupi wa maandishi pia unaweza ukashiriki kwa kutumia ujumbe wako mfupi ili tuweze kuikomboa, tuwakomboa kina mama, lakini pia tuwatetee hawa watoto ambao bado hawajazaliwa. Kitaka kuzaliwa tu anazuiwa eka huko kwanza. Nia yangu ilikuwa nipige wimbo huu wa Usiniue Mama, lakini basi itabidi tusikilize wimbo mwingine ambao utakuendana na hiyo mada ambayo tunazungumzia. Mada ambayo tunazungumzia, tusikize wimbo Kilio cha Mimba. Tusikilize wimbo wa Kilio cha Mimba.
Msikilizaji, basi karibu iliweze kushiriki kwa kupiga simu namba nimekwisha kukutajia, tuzungumze kwa pamoja madhara haya ya matumizi ya vidhibiti mimba. Halo,
Habari za hapo studio.
ni njema, habari yako?
Jema bwana, japokuwa umesema wamama watangulie, lakini siku zote mko nyuma sana wamama. Sasa ndio ufanye kazi.
Karibu. Haya, karibu.
Asante sana. Unaongea na Alex Makendi pande za Tungamalenga, Idodi, Iringa.
Ndiyo, karibu.
Asante sana. Kwanza nawapongeza kwa hiyo mada kwa kuwaokoa mama zetu ambao siku hadi siku wanakuwa wanazidi kuathirika, yaani wanakuwa kama jalala ambalo wao wamama wajitambui kwamba wao wamekuwa kama jalala kivipi, kwa sababu kweli madhara wanayapata. Sababu tunaona watu wanakuwa na afya za ajabu ajabu, alafu wanachelewa.
Pole sana. Mpendo wetu, basi unaweza ukapiga tena simu ukaweza kutushirikisha kile ambacho ulikuwa umeazimia kukizungumza kwa jioni ya leo kupitia kipindi hiki cha Pro Life. Hello. Halo.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, ndugu yangu, karibu katika kipindi.
Asante. Kwa kweli mimi nawapa pole sana wale akina mama. Unajua kuna kitu kimoja ambapo akina mama wanakipata wao hawakitambui.
Ndio.
Unapotumia hizi dawa hizi za majira hizi wanazoziita hizi za kupanga uzazi, mara nyingi akina mama wanaharibika mno.
Mhm.
Ukimwangalia umbo lake yani linaharibika. Akina mama wanatoka vitambi utadhani wanaume. Sasa fikirie kama kweli wewe mtu unapewa dawa na yule mwenyewe anayekupa hiyo dawa hawazitumii, manesi, hakuna nesi anayetumia hizo dawa. Hizo dawa ni sumu, zinaua. Mara nyingi akina mama wengi wamekufa kwa kansa kutokana na hizo dawa.
Ndio.
Akina mama mimi niwape pole na niwaombe tu kwamba ni heri zaidi wakapanga uzazi kwa kutumia njia asili kuliko kuendelea kujiua kwa sababu eti kutamani kwamba aendelee kuishi bila kupata mimba za haraka haraka.
Ndio. Ndio.
Waangalie mifano mingi tu, akina mama wengi sasa hivi ukimwangalia unakuta mtu amenenepa, ukimwangalia ni anavyotembea utadhani sijui ni ofisa gani, kumbe kutokana na hizo dawa anazozitumia hizi si depo. Kwa kweli akina mama wanaumia, na waomba wabadilike.
Sawa, tunakushukuru sana ndugu yetu kwa ushauri ambao umeutoa. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Katekista Charles Mkumbo kutoka Nsonga Iramba.
Asante Katekista.
Asante.
Haya, huyu ni Katekista Charles Mkumbo kutoka Nsonga Ilamba huko. Jamani, tumemsikia alivyoongea kabisa.
Ndiyo, tunamshukuru sana kwa ushauri wake mzuri.
Kina mama ukuta amenenepa, kitambi hiko ni madhara kama maafisa mwenyewe anasema.
Wanatembea kama mabosi.
Hello,
Halo.
habari? Hello, salama, karibu katika kipindi.
Bana salama, habari za hapo studio? Asante samani, nilikatika kidogo. Naendeleza ile mada
Karibu, karibu,
ya Alex pande za Tungamalenga Idodi.
karibu Alex.
Asante. Mimi nasema hivi wamama hata sawa watu nadhani wao wanakuwa wanashirikisha sana wanamama wenzao kwamba madhara ya kutumia majira ni yepi, kwa sababu wengi wameharibika kabisa, yaani kanza zimekuwa kama kawaida, yaani kwa wamama wanazidi kuathirika tu. Yaani mimi nachoomba wazidi kufunguka, waache kabisa kutumia madawa, kwa sababu kama unavyosema manesi, mimi sidhani kama nesi yoyote anatumia. Kwa sababu gani? Anajua madhara. Sasa kwa nini mwanamke ukubali uwe kama jalala, usikubali kutumika haya madawa, alafu baadaye tutakosa watoto? Watoto tukikosa itakuwa faida ipi? Kwa sababu Mungu amesema nendeni mkazaane. Sasa leo hii watu wanakwepa kuzaa, wanapanga eti wazai mmoja au wawili, kwa kazi ipi? Naona kwa sababu hata kama mama zetu angetubania matumizi ya namna hii tusingekuwepo hapa duniani.
Ndiyo. Haya, asante.
Ndio, kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba wamama sikubali kutumika vibaya kutumia madawa ambayo wanataka kutuua. Sasa hata Ulaya wenyewe wameshapunguka, wameshajua kabisa watu wazae. Maisha na watoto ni vitu viwili tofauti kabisa.
Asante sana Alex, mimi ninakushukuru kwa ushauri wako kwa akina mama. Mungu akubariki.
Asante sana dadangu, naachia line wasaidie na wenzangu.
Amina. Asante sana. Natamani hata akina dada, akina mama mpige simu. Yaani unajua hiki kitu ni cha akina mama kwa sababu sisi ndio waathirika wakubwa. Alafu sisi ndio watumiaji. Sisi ndio watumiaji. Kwa hiyo natamani hata akina mama nanyi pia muweze kushiriki kwa kupiga simu. Yaani usiogope.
Yaani unaweza ukaja hapa tu ukaeleza pengine dhara yoyote ambalo limekupata, usitaje jina. Usitaje jina, ukasema tu mimi nimetumia na nimeona hivi na hivi na hivi, nimepata madhara haya na haya. Sisi tunajua namna gani ya kuweza kukusaidia. Halo.
Halo.
Habari yako?
Nzuri, habari za hapo studio?
Ni njema, karibu katika kipindi.
Asante sana. Kuhusu masuala ya kipindi kuhusu akina mama, kiukweli asilimia kubwa sana inakuwa baadhi inakuwa hawajitambui kusema wao kama wao au wana sehemu gani, kwa sababu kama ingekuwa wanatambua wanajua kusema athari inapokuja inawajia wao, na inapowajia wao inakuwa katika wengine wanaopoteza maisha, wengine wanaokuwa na labda wana pensheni, wengine waliokuwa dawa zimewauzuru hata kwa njia ya maumbile au hata kama kimwili. Sasa cha msingi inabidi na sisi akina baba, na ndio maana tunaonekana tunapiga simu sana, kwa sababu sisi inabidi na tuambiane kama hivi tunavyoambiana, tuweze kuamsha fikra, tujue hata kama kiusiri, kama alikuwa anafanya kiusiri, kuwachunguza wake zetu kusudi mambo kama haya wanavyovitumia hivi kusudi viweze visitumike, kwa sababu tumeshajua vina athari. Mwanzo ilikuwa labda wanaingia baadhi ya kina dada au akina mama, ilikuwa labda ufahamu ilikuwa hamna, labda wakijua peke yao, lakini kwa kuwa na sisi tunashukuru Radio Maria, kipindi cha Pro Life hiki kinakuwa kinatuamsha hata sisi akina baba, basi na sisi chukua wajibu wetu, tushirikiane kuhusu swala hili kulitokomeza, kusudi hata kama wenyewe wanasema mtoto unapompata basi na riziki inakuwa linaongezeka kwenye maisha yako ya kila siku. Sasa tusiwe na azama ya kusema labda kuonekana mtoto watoto wakiwa wengi, maisha yangu naoishi labda magumu au nitaishi vipi? Hapana, Mungu amepanga mambo yake kiutaratibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamjalia kwa yule mtoto anayokuja na riziki atamjalia kuweza kumlisha au zaidi ya pale alipofikia. Kwa hiyo niweze kuachia wenzangu waweze kuchangia, ikiwa akina baba, ikiwa akina mama, na akina mama na wao wahusike kusudi nao linawagusa, tuangalie fikra zao ziko vipi.
Asante sana ndugu yangu. Ni nani?
Mimi ni Hamis Container, napatikana Mikindani mji wa Kitalii. Ni mwana Pro Life wa muda mrefu sana. Tuko pamoja sana, ila majukumu tu ya kifamilia muda mwingine.
Asante sana Hamisi Container kutoka huko Mtwara. Hello.
Halo.
Habari? Hello.
Hello.
Milele Amina, nimefurahi kupokea simu ya mama. Karibu.
Kwanza kabisa nawapongeza kwa kipindi.
Amina, tunamshukuru Mungu.
Ili niko pamoja na nyie katika kuwahamasisha wasichana wenzangu, wanawake wenzangu.
Ndio
Kwa sababu kuna siku yupo rafiki yangu naye pia anatumia. Nikaja nikamshauri kuhusu masuala ya kipindi cha Pro Life, vile mnavyotoa semina. Katika kumshauri akaniuliza kwa nitakuwa ninafanyaje, kwa sababu hapa nilipo ninatumia njiti. Nikamwambia subiria nikupe namba za Pro Life. Nikampa namba, akawasiliana na Pro Life. Mimi niko Arusha. Akaambiwa enda ofisini kwao. Akawa ameenda ofisini kwao. Baada ya kwenda, alivyorudi akaniambia kwamba nimeambiwa nini, niende na mume wangu, tutapewa semina ya siku 7. Sasa mume wangu yuko kazini, nitafanyaje? Nikamwambia madam, hizi dawa ambazo wanawake wanatumia si nzuri. Ni bora umwambie mume wako aombe ruhusa siku 7, atapewa, hata andike tu likizo siku 7. Akaniambia sawa. Nikaa namuhimiza kila siku. Baada ya wiki nikamwambia vipi, ushaenda tena kule? Akaniambia sijaenda. Nikamwambia kwa unajisikiaje kukaa na njiti mwilini? Akaniambia nitaenda. Nikamwambia lakini kwa ajili ya nani, afya yako, si kwa ajili ya afya yangu, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza, mimi hapa nilipo sijaolewa, na kwanza hata sijui hivyo vidonge, sijui hata hizo njiti. Kwa nika nampa tu ushauri. Nikamwambia basi wewe angalia kwanza mwili wako sasa hivi ulivyo, kwa sababu sasa hivi yani amekonda, alafu tumbo, ana tumbo kubwa. Nikamwambia wewe kilichopo tu wewe jitahidi umwambie mume wako mwende kule. Akaniambia sawa, ila yeye akaja akaondokaga. Kwa hiyo sijui kama alishaenda au la. Kwa hiyo ninachowasihi wanawake wenzangu, ninawasihi kwa sababu yani vidonge njiti vina madhara, na ninachomwomba Mungu tu anisaidie isije kanitokee. Naitwa Akwilina Shah, natokea Arusha.
Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki kwa kazi ambayo umeifanya kwa rafiki yako.
Amina.
Asante sana. Haya, dada Grace, huyu ni Akulinishayo, tumetoka kumsikia.
Ndio.
Ni amefanya kazi.
Amefanya kazi kwa kweli.
Kumshauri rafiki yake kwamba achane, aende atafute, ni kazi. Kama ambavyo tunasema kila mbatizwa anatumwa. Anatumwa kwenda kuhubiri Unaambiwa onya, kemea, kalipia.
Injili.
Kwa hiyo huyu amefanya kazi. Ni kweli.
Amefanya kazi. Nampongeza sana.
Haya, huyu amesema dada Grace, mimi naomba unifundishe kupanga uzazi kwa kutumia kalenda.
Ndio.
Lakini pia naomba namba yako niweze, asema ikiwezekana unielekeze. Asante.
Haya.
Anaitwa Mage kutoka Moshi. Nimechukua namba yake, nadhani nitakupatia.
Haya, okay, asante.
Nadhani mtazungumza kwa undani zaidi wakati mnaelekezana.
Hamna shida.
Hello?
Hola.
Habari?
Nzuri, za kwenu?
Salama kabisa, nimefurahi kuzungumza na wewe. Nijuze ni nani?
Kana Kesi kutoka Moshi.
Ana Kesi kutoka Moshi. Karibu sana dada yangu.
Asante, nimefurahi sana kwa hili somo. Kwa mtu ambaye analifuatilia, nafikiri yani hana haja tena kupewa elimu mara mbili.
Ndio.
Akilifuatilia nafikiri anaweza akaelewa moja kwa moja kwamba ni nini kinaongelewa, nini madhara yake, kwa sababu hapo amseme tu acha, kwa sababu kuna sehemu nyingine watu wanasema acha, lakini acha yake yenyewe ni ile ya kusema sasa mtu akajaribu, kwa nini nimeambiwa niache?
Ndio.
Nafikiri hapa ndio sehemu maalum ya kujifunza wasichana, kwa sababu kuna wasichana ambao hawajaingia ndani ya ndoa lakini wanatumia hizi dawa. Kuna wakina mama pia ambao wako ndani ya ndoa, wao wanajitetea na kauli moja kwamba wakina baba sio waelewa. Lakini sijui kwa sababu sijaingia huko ndani ya ndoa, inakuwaga ni sio waelewa kivipi? Kama utakaa naye vizuri, ukaongea naye kwa utaratibu unaotakiwa, ukamweleza madhara, ukamweleza na hali halisi ilivyo, nafikiri mtu anaweza akakuelewa. Kama kweli ni mtu mwelewa na mume wako kweli anayekupenda, ambaye hapendi kesho kutwa uteseke, anaweza akakuelewa.
Ndio.
Swala la kusema kueleza, huenda watu wana labda wakina mama wanafika wanamweleza baba labda wakati labda ana stress, labda ana mambo yake. Kwa yaani hivyo vitu vinaweza vikasikilizana kama kweli wote mko pamoja, mnaelewana vizuri, mkasikilizana kwa pamoja, mnaweza mkapanga kwa njia ya kawaida. Alafu niwaambie tu akina dada ambao kabla ambao mnatumia hizi dawa. Hizi dawa si kwamba kama mnavyodanganywa mnasema zinazuia, hazizuii, bali zinaenda kuua. Yaani mtoto anatungwa kawaida na zinafika siku 7, vile vidonge ndio vinafanya nani, vinaua nani yule mtoto. Yaani mimba inatungwa kawaida. Haya mauzi madogo madogo mnaoambiwa ndio mtoto katoka, unaona, ndio umeshaua. Yaani sio mauzi, ndo nani, ndo athari, ndo umeshaua, umeshatenda dhambi. Kwa hivyo wapate elimu kupitia Radio Maria, wapate elimu kupitia wasichana wenzao. Kwa hivi vitu ni vitu ambavyo ni vya kuambizana na usikilize, sio uambiwe tu alafu leo kesho umeshindwa, oh, nimekutana sijui na nani ameniambia hivi ndio vinafaa au vipi. Yaani afya yako wewe mwenyewe ilinde wewe mwenyewe, usisubiri uje ulindiwe na mtu.
Asante sana Ana Kesi, ninakushukuru.
Asante.
Amina, asante sana. Tuna dakika 10 tu, naomba nipokee simu moja alafu nirudi kwenu ili tuelekee kuhitimisha kipindi. Hello?
Hello, habari ya studio?
Salama, habari ya kwako?
Safi, hongera na utume.
Tunamshukuru Mungu, karibu tuzungumze.
Karibu, asante. Lakini samahani dada yangu, leo niko mbali na redio, ila tu mimi sana sana nilikuwa natoa pongezi tu kwa wana Pro Life kwa kweli, kwa sababu mada yenyewe sijaisikia, ila tu kwa sababu mimi ni msikilizaji mzuri sana wa kipindi hicho, mimi ninatoa pongezi nyingi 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 sana kwa hao wana Pro Life.
Haya, asante sana. Ni nani?
Huyu ni mzee wa busara, wengi wanapenda kuniita Mabula wa Mabula. Nafanya vyema sana tokea mwa mabondo ya roho ya Tabora dadangu.
Asante, asante. Hizo ni pongezi, lakini nilikuwa nahitaji simu nyingine. Hello? Halo?
Hela mahela.
Halo? Haya, basi nibarikiwe na hiyo simu ya Mabula wa Mabula kutoka Mama Bondo ya Roe Tabora, ambaye yeye alikuwa akitupatia pongezi tu kwa kipindi cha Pro Life kwa sababu Kupitia kipindi hiki kweli kimeweza kuwasaidia watu. Sasa nirudi kwenu studio namba 2, wakati tumesaliwa na dakika 9 tu tuweze kuhitimisha kipindi chetu cha Pro Life, ambapo leo tumezungumzia madhara yatokanayo na vidhibiti mimba na tumetazama vidonge pamoja na sindano. Mwito wenu ama hitimisho la kwenu, naamini wiki ijayo tutaendelea.
Judy, una chochote?
Mimi wito ninao.
Ndio.
Kwa sababu mimi toka nianze kusikiliza mwanamama anayetumia vidhibiti mimba, sijawahi kumsikia anasema kuna faida.
Hakuna.
Zaidi zaidi nimesikia kila siku kichwa, hivyo hivyo vitu ambavyo tumevitaja. Sasa sijajua nini faida yake. Kama wewe unatumia na unasikia mwili wako una matatizo, unapata matatizo kupitia hivi vidhibiti mimba, unatumia ili weje? Unatumia kwa faida ya nani? Basi ni kuchukua hatua na kuacha.
Ndio.
Pili, haya hivi vitu vikitangazwa, usiwe kimbelembele kwenda kutumia wewe. Kwa nini mwili wako unaufanya kama jaribio?
Najaribu. Hivyo hujaona, hujasikia bomu likitokea baada ya watu kukimbia, wanakimbilia.
Sasa ndio hivyo, tunabidi tubadilike. Kama hivi unakuta kipodozi kimeingia, umeshakimbilia kwenda kukipodoa wewe, sio kikakupodoa wewe. Sasa mwisho wa siku ndo kama hivyo tunaumuka, tunafanana kama tumemwagiwa tindikali. Tuachane na hivi vitu, tuache kuiga. Eti unashangilia.
Asante.
Haya, ndio yangu.
Nashukuru sana kwa wito wako Judy. Mimi pia binafsi nasema tu kwamba tunaendelea kuelimishana. Kweli hakuna mwanamke ambaye amesema nimetumia sindano, nimetumia kitanzi, nimetumia kipandikizi nikapata faida. Kila mmoja analalamika kwa upande wake, naumwa miguu, naumwa kichwa, nimepata pressure, kansa ya tumbo, uzazi, si matiti yamefanyaje.
Pressure.
Yaani kila mmoja ana shida yake, kipanda uso, kublidi, kuona mianga mianga. Mmoja alitumia kipandikizi akanipigia simu akasema, yani nimeanza kuona mianga mianga, ikaendelea ikaendelea, mwisho wa siku akawa haoni kabisa. Kwa hiyo amepata upofu kwa kutumia tu vidhibiti mimba. Kwa hiyo nawasihi wanawake wenzangu, yapo matangazo mengi sana, tunaenda kule mahospitalini, kliniki kule tunahamasishwa sana. Kwa hiyo tutumie akili tu ndogo kwamba wewe unatumia sindano inakuletea shida hii, unarudi unatumia kipandikizi inakuletea shida hii, unatumia vidonge inakuletea shida hii, bado tu uamki mpaka uhakikishe umemaliza vyote. Ukimaliza ndo unaanza kufunguka, kumbe sio vizuri. Umeona cha kwanza kimekuletea shida, cha pili kimekuletea shida, cha tatu kimekuletea shida. Kwa hiyo unajikuta umemaliza vipandikizi vyote, sijui vidonge vyote, sindano zote za aina zote, mwisho wa siku unapata madhara mbalimbali, na mwisho wa siku unasema sasa kweli hapa naamua kuahirisha. Airisha sasa, airisha sasa, usijiingize huko. Kwa hiyo kuna yule mmoja amesema anaomba kufundishwa na hii njia ya maumbile. Basi mimi natoa namba yangu ya simu kwa yule ambaye anapenda kupiga, kama ana swali, kama ana ujumbe, kama ana nini, basi tuwasiliane kwa namba 0755 27 0438.
Yeah. Ndio.
Nitarudia 0755 27 0438. Basi ukinipigia tutashauriana, tutaelekezana nini kifanyike ili tuweze kuokoa taifa hili, maanake tunakoelekea hakuna kizazi.
Kabisa.
Mimi nitaacha swali hivi.
Ndio.
Hivi vidhibiti mimba vimekuja kwa ajili ya kusaidia watu maskini wasiendelee kuzaa, si ndio? Mtu anatumia vidhibiti mimba asizae, lakini mwisho wa siku atatumia kujitibu ndani ya mwaka mmoja na zaidi, pengine na kupoteza uhai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni nini faida yake? Basi.
Hilo swali atajibu wiki ijayo.
Homework.
Basi mimi wito wangu ambao naweza nikakupatia wewe msikilizaji, hususan ni mama na dada wewe ambaye sasa hivi unasikiliza. Jamani, tumesikia madhara, yani kwa masikio yako. Hivi dada Grace, hicho ni kitabu mtu anaweza akakipata akanunua?
Ndio. Vitabu hivi vinapatikana pale Msimbazi Cathedral, vinapatikana kule Cathedral Bookshop kule St.
Ndio.
Joseph kwa dada Angel pale wanapouza vitenge pale, ukiingia pale ndani kanisani. Ehe, unavipata hivi vitabu.
Kimeandikwaje kwa juu?
Kwa juu kimeandikwa vidhibiti mimba Ahadi Hewa, Kapu la Machozi na Fuata Njia ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo hiki kitabu kina yote haya madhara yote, alafu huku mwisho tumeeleza ile njia ya asili, kama mwanamke anataka kupanga uzazi kwa njia ya asili ile atafanyaje, basi tumeelekeza kwenye hiki kitabu.
Asante. Kwa msikilizaji, umeona vitabu vipo ambavyo vitakuelekeza wewe kwa uzuri tu, lakini wana Pro-Life wapo ambao mara zote wamekuwa wakitaja namba zao ili kuweza kushauriana na kusaidiana kuokoa kizazi hiki.
Ndio.
Kwa hivyo wewe mama, wewe dada, ni wakati wa kwako kubadilika sasa. Tujenge mazoea ya kubadilika, tuache kung'ang'ania tu kile kila ambacho tunaletewa hiki kizuri kwa ajili ya afya zetu, tukakikimbilia na kukikumbatia. Jua tunakumbatia maradhi. Kwa hiyo tubadilike na tuache hivi haya matumizi haya vidhibiti mimba, vidonge, sindano, mapandikizi, sijui na manini mengine, mimi siyajui majina, lakini yote haya ni shida na matatizo. Tutaangamiza taifa, tutapoteza nguvu kazi baadaye, kwa sababu kama kijana bado hujatimiza miaka 25 na tayari umeshaanza kutumia hivi, jua kwamba nguvu kazi yako wewe itakuwa inapotea. Yaani kila siku utakuwa unajishangaa tu, unakuwa wewe ni mdogo tu siku zote, haukui mkubwa, yani uendelei mbele. Umri wako utazidi kuongezeka, lakini maumbile yako yatabaki pale pale ulipo. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kubadilika na kurudi tena kwa Mungu. Unajua sisi peke yetu hatuwezi. Turudi tu kwa Mungu. Tumwambie Mungu pale ambapo tumeanguka utusamehe, tunyanyue tena, tusonge mbele.
Kweli kabisa.
Amina. Basi niwashukuru sana, kushukuru sana dada Grace na dada Judy pia nikushukuru,
Asante, nikushukuru pia.
Asante.
na niwatakie Jumanne njema jioni yenye heri na baraka tele.
Amina, na kwako pia.
Amina.
Asante msikilizaji, nawe asante. Mungu akubariki. Endelea kuisikiza Radio Maria Sauti Kikristo nyumbani mwako. Kwa niaba yake Grace Morrison na Judith Francis, mimi naitwa Happiness Mlewa Homange. Siku njema, Mungu akubariki.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe.